Karibu katika Mizani ya Wiki. Yako mengi yamejiri katika wiki hii inayomalizika, lakini macho na masikio ya Watanzania bado yako Dodoma ambako linaendelea bunge la bajeti, bunge kubwa wengine wanasema, ambalo linaambatana na mijadala mbalimbali, lakini pia maswali na majibu. Kinachotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki leo, tunajaribu kudadisi kwa kina kidogo swali la mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi ambaye aliuliza akitaka kujua mpango wa serikali wa kurejesha tume ya mipango ambayo iliondolewa ama ilibadilishwa majukumu hivi katika awamu ya tano, akiona kwamba kuna umuhimu wa tume hii tunapozungumzia mipango mbalimbali ya serikali. Sasa swali hili likajibiwa na naibu waziri wa utumishi Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali namba 138 lililoulizwa na Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika hatua za mwisho za maandalizi ya muswada wa sheria kuanzisha tume ya mipango. Muswada huu unatarajiwa kuwasilishwa bungeni katika mkutano huu wa 11 wa bunge lako unaoendelea sasa. Muswada wa sheria ukipitishwa bungeni, tume ya mipango inatarajiwa kuanza shughuli zake katika mwaka wa fedha 2023/2024, yaani tarehe 1 Julai mwaka 2023.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kweli nafarijika kwamba sina swali la nyongeza. Nashukuru tu serikali kwa hatua hii muhimu ya kuleta muswada huu na sisi kama wabunge tutautendea haki ili tume hii ya mipango ambayo ndio itatupa dira nzuri ya maendeleo ya nchi yetu iweze kuwepo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naam, Rashid Shangazi hakuwa na swali la nyongeza baada ya kujibiwa kwa namna ambayo ilikuwa ni matarajio yake. Naam, kulijadili hili kwa kina kidogo tunaye Oran Njeza. Oran Njeza ni mbunge wa Mbeya Vijijini na mjumbe pia wa kamati ya bajeti ya bunge, kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya bajeti. Oran Njeza, habari za Dodoma?
Ya, habari za Dodoma ni njema. Tunaendelea vizuri. Kwa leo tumeamkia na hali ya mvua kidogo, kwa hiyo tuko vizuri Dodoma na tunaanza kuisherekea vizuri sikukuu ya Eid.
Ya Eid. Nakushukuru sana, lakini pia hapo pembeni yupo Deo Mwanyika. Deo Mwanyika ni mbunge wa Njombe mjini, lakini pia mjumbe wa kamati ya PIC, kamati ya mitaji ya umma. Deo, karibu sana na nakushukuru kwa kuungana nasi.
Asante sana, nashukuru kwa kukaribishwa.
Naam, hapa studio tunaye Habokile Mwaitenda. Huyu ni mshauri wa masuala ya uwekezaji na fedha, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya auditing ama mtaalamu wa masuala ya ukaguzi wa mahesabu. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu Faraja.
Asante. Labda nianzie huko Dodoma. Oran Njeza, swali la mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi ambalo lilijibiwa na kumtia moyo mwenyewe akafurahia namna lilivyojibiwa. Inaonekana serikali ilikuwa ishajipanga kabisa kwamba mpango huo wa kurejesha tume ya mipango huko njiani na ndani ya bunge hili tutaiona tume hiyo ambayo ilikuwepo kabla ikifanya kazi yake. Sasa ulipokeaje swali lile na majibu ya serikali, Oran?
Na kweli lile swali la Shangazi lilikuwa ni swali zuri sana na lilitegemewa na wabunge wengi kwa sababu ni kitu ambacho ni jambo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likijadiliwa na wabunge, limekuwa likiulizwa bungeni na hata kamati za bunge vile vile zilipendekeza, zilikuwa zimependekeza kwa serikali kuwa irudishe tume ya mipango kwa ajili ya umuhimu wake katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nafikiri kwa jibu la Shangazi kuwa mkakati wa kuanzisha upya na inawezekana Julai mosi kaanza kufanya kazi, kwa kweli kusingekuwa na swali la nyongeza. Alifanya vizuri sana na wengi tulifarijika kusikia kuwa serikali inarudisha tume ya mipango.
Deo Mwanyika, tume ya mipango si tume ngeni masikioni mwa Watanzania, imekuwepo na hivi karibuni hatukuisikia tena kutokana na mabadiliko yaliyokuwa yamejitokeza. Leo tunaambiwa serikali inairejesha. Unadhani kwa nini serikali imefikia hatua hiyo ya kurejesha tume hiyo ya mipango?
Nashukuru sana. Kwanza niseme kama alivyosema mwenzangu, imekuwa ni faraja kubwa kwa wabunge. Kwa nini serikali imeamua kuirejesha Cha kwanza kabisa ni maoni ya wabunge. Mimi toka nimeingia bungeni nimeanza kulisikia hilo, na mimi mwenyewe nimeliongea na wabunge wengi wameliongea, nimemsikia Oran naye akiliongea. Kwa hiyo nadhani serikali hii ndio maana watu wengi tunasema ni sikivu. Kwa sababu baada ya wabunge wengi kulisemea sana na kutoa sababu za msingi, sio kusema tu kwa nini tunadhani ni vizuri tukawa sasa na tume ya mipango. Kwa hiyo nadhani ni response kwa matakwa na maoni ya wabunge, na kwa vile kazi ya bunge ni kuishauri serikali, kwa hiyo ni ushauri ambao wameupokea.
Naam, nikushukuru sana. Ngoja nirudi hapa studio kwa Ahobokile. Ahobokile, kuna wanaosema kwamba tume ya mipango kwa karne hii si jambo la maana sana. Sijui wewe una mtizamo gani?
Ya, asante ndugu yangu Faraja. Kwa sisi ambao ni wataalamu wa mambo ya uwekezaji, fedha, kikubwa sio kuwa tu na tume, ni kujua tume majukumu yake na uwajibikaji wake ukoje, kwa sababu tume tulikuwa nayo kabla hapo. Kwa mimi kikubwa ambacho nitegemea tungesema tume tulikuwa nayo, na bahati nzuri ambaye ni makamu wa rais wa saizi alikuwa amefanya kazi pale kwenye tume. Kwa hiyo ilivyoanzishwa ilikabidhiwa majukumu yapi, ikafika wapi, ikakwama wapi, na kwa nini tukaiondoa. Lakini nikiangalia hata rekodi zangu hapa, wakati tume ikifanya kazi miaka hiyo, katika kile ilichokuwa inapendekeza haijawahi kutekeleza above 20% ya majukumu yake. Kwa sababu tulikuwa na mpango kwa mfano kuanzia 2010 kwenda 15, tukaenda kufika 20, tukaenda mpaka 2025. Tume ilikuwepo na imetuandikia vizuri sana majukumu yake. Lakini je, tumetekeleza wapi? Tumekwama wapi? Tumefika wapi? Kwa kwangu mimi issue sio kuwepo na tume. Kwangu mimi kwamba je, tungefanya utafiti kidogo kama nchi, tume tulikuwa nayo tayari. Ilitupa mwelekeo wa nchi. Na in fact tukienda specific kwa sisi ambao sio wanasiasa, tunapenda kwamba yale ambayo kwa mfano mimi nikisema ile tume ya mpango yale huyo makamu wa rais, mambo yote ambayo alikuwa ameiandaa pale, tukitekeleza hata 50% ya yale tungawa tuko mbali. Kwa kwangu mimi sio uwepo wa tume. Uwepo tume ina majukumu yapi? Accountability yake inakuwaje? Na akishauri nani anayatekeleza, na asipoyatekeleza kama nchi tunachukua hatua gani? Mimi kwangu ndio swala la msingi sana kuliko hata kuwepo tume yenyewe. Kwa mimi kwangu sioni sana umuhimu sana wa tume, napenda ule utekelezaji wale majukumu ya tume. Kwa tujue kwanza tulianzia wapi, kwa nini tulijikwaa?
Kwa hiyo tusirejeshe ama tujiulize maswali ya msingi.
Kabla kuirejesha tujue maswali ya msingi. Tume ambayo tulikuwa nayo ya mipango, kwa nini kwanza kabla okay, ilifanya kazi gani? Iliishia wapi? Ikakwama wapi? Changamoto zake zilikuwa ni zipi? Na kwa nini tuliifuta? Tukapeleka hicho ilivyoondolewa ikapelekwa mambo ya mipango chini ya Wizara ya Fedha, ikawa kama idara. Kwa hiyo iko pale kama idara chini ya Wizara ya Fedha. Kama chini ya Wizara ya Fedha ndio ina control mafungo yote ya bajeti za wizara zingine. Sasa kwa nini tunaona kwamba ikiwa chini ya Wizara ya Fedha imeshindwa kufanya kazi? Na kwa nini ilivyokuwa ikiwa independent kama tume pia ilishindwa kufanya kazi? Kwa mimi kabla sija kujibu kwamba tunahitaji, ningependa kwanza labda wao waheshimiwa watusaidie hapo. Kwamba je, kwa nini tulivyokuwa nayo na sasa tuna makamu wa rais ambaye ndio alikuwa katibu wa tume. Nikiangalia ripoti yangu naambia only 25% ya mapendekezo ambayo akiwa mpango dokta yuko pale yakawa yanatekelezwa. Kwa sababu pia yeye alikuwa anashauri tu, hajapewa manpower nini mamlaka kwamba nyie msipotekeleza mpango wa maendeleo kwa mfano kutoka mwaka 2010 2020 mpaka 15, consequences ni hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo mimi inaweza karudishwa, lakini kama hamna accountability tutarudi pale pale.
Kama nakupata vizuri, unataka kutukumbusha kidogo kuhusiana na mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo ilipendekezwa na tume ya mipango.
Sasa
Bila shaka Oran Njeza na Deo wanatusikia vizuri. Ngoja tukumbushe kidogo. Kulikuwa kuna dira ya maendeleo ya taifa inamalizika mwaka miwili ijayo 2025. Kuna mpango wa muda mrefu 2011 mpaka 12.
2025. Sasa
Ulianzia 2011 12 na mpaka 25 26.
mpaka 25. Sasa
Na mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ulikuwa wa 2016 17 mpaka 2020 21, na mpango wa tatu wa maendeleo ambao unakamilika 2025 26, na mpango mkuu wa takwimu na mpango mkuu wa takwimu kuna wa kwanza na wa pili.
Sasa mpaka watatu sasa yeah. Watatu wa takwimu na hizo zote wa pili na kwanza, na yote ziandana na hii tume.
Maana ziliandaliwa kabla haijafutwa.
Ngoja turudi kwa Oran Njeza. Oran Njeza, hoja ya Ahobokile hapa ana mashaka kidogo kwamba tume imekuwepo na ilikuwa na mipango lakini haikutekelezwa kwa viwango vile, imeondolewa, sasa tunataka irudi. Hebu nisikie kutoka kwako Oran Njeza.
Ya, naona simu inakatika katika, labda rudia swali.
Naam, hoja ya umemsikia lakini Ahobokile hapa wakati akijenga hoja yake, umemsikia?
Nilimsikia alivyoanza wakati anajaribu kujenga hoja yake.
Na labda
Kwa hiyo nimemsikiliza.
kama umemsikiliza, hoja yake ya msingi ni kwamba kabla ya yeye kuunga mkono kurejea kwa tume, angetamani kusikia hivi tulikwama wapi? Kwa sababu tume tulikuwa nayo ilishindwa wapi? Na tutakapoirejesha, je, hatutajikuta na yale yale yaliyotufanya tuiondoe?
Nafikiri kwanza mimi labda kwa kuanzia ni umuhimu wa kuwa na tume.
Sawa.
Je, taifa linaweza kwenda mbele bila mipango, na hiyo mipango bila kusimamiwa? Na je, hiyo mipango inajengwa na nani? Inasimamiwa na nani? Kwa hiyo swala kama hilo lilikuwa muhimu zaidi. Na ni kwa nini labda tume ya mpango ilivunjwa? Kwa kumbukumbu zangu sioni kama ziliendana pamoja na labda kutotekeleza au kutofikiwa kwa malengo fulani. Inawezekana ni kawaida ya serikali mara nyingi inapotaka kurekebisha inarekebisha kitu halafu inaweka matazamio kama baada ya yale marekebisho hayo matazamio yatakwenda namna gani. Kwa hiyo ilionekana wakati huo kuwa labda tusipokuwa na tume ya mipango tunaweza kupunguza gharama za kuiendesha serikali. Kwa hiyo mipango ikapelekwa Wizara ya Fedha. Sasa baada ya kupelekwa Wizara ya Fedha, ilichukua muda vile vile na hiyo mipango, idara ya mipango kuweza kujisimamia na kufanya zile kazi zilizotakiwa. Lakini kwangu mimi naona hiki ni kipindi mwafaka na inawezekana haikuwa vizuri sana kuvunja ile tume ya mipango, kwa vile ukiangalia gharama tuliyoipata baada ya ile tume ya mipango kuvunjwa ni kubwa kuliko gharama ambayo tulijaribu kuokoa kwa kuihamishia mipango Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tume ya mipango haikwepeki. Tume ya mipango ni muhimu kwa sababu inatakiwa iwepo tume au wizara ambayo itasimamia kuangalia rasilimali tulizonazo hapa kwetu, na hizo rasilimali ziweze kusimamiwa, ziweze kuwekwa katika mipango na ziweze kugawanywa katika usawa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo sisi kama sio kisiwa, ina maana tunashirikiana na mataifa mengine. Hapa kwetu ukiangalia tuna East African Community, lakini tuna SADC, lakini vile vile sisi ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo zote hizo ukiangalia 2015 walikuja na kitu kinaitwa SDG, Sustainable Development Goals, au malengo ya maendeleo endelevu, ambayo kulikuwa na malengo 17, na hayo ilikubaliwa kwamba kila nchi iweze kuhakikisha kuwa hayo malengo yanawekwa na kuingizwa kwenye mipango ya kitaifa.
Sustainable development endelevu.
Sasa baada ya kuvunja, kwa kweli nafikiri ilikuwa ni mtihani namna gani na sisi twende pamoja na wenzetu. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka, nafikiri inabidi tuwe na tume ya mipango ambayo ifanye kazi yake kama inavyotakiwa.
Deo Mwanyika, unadhani kwa mifano halisi baada ya tume hiyo ya mipango kuwa imevunjwa, ni kitu gani ambacho unahisi kabisa hakikwenda sawa kwa sababu tu unadhani hakukuwa na ile tume yenyewe?
Nashukuru. Nadhani kwa kweli ni mambo mengi ambayo ukiangalia kutoka nje kama Mtanzania unaweza na kama mtaalamu unaweza ukaona pengine tungekuwa na tume ya mipango mambo mengi yakwenda vizuri. Cha kwanza kabisa tuelewane kwamba tume ya mipango yenyewe sio mtekelezaji wa mipango. Manake mtaalamu hapo alikuwa anasema kwamba mambo mengi ya kufanyika ilikuwa 25% tu na vitu kama hivi. Yeye zaidi ni mshauri, ni msimamiaji wa mipango, ni muonyesha mwelekeo na vitu kama hivi. Kwa hiyo bado taasisi mbalimbali za kiserikali zina jukumu, mawizara, mashirika, sekretariati za mikoa bado zinatakiwa zitekeleze ile mipango. Kwa hiyo nini nadhani hakikwenda vizuri? Mimi naangalia, sisi tuna keki ya taifa inaitwa bajeti. Bajeti yetu siku zote sasa hivi tuko kwenye trilioni 41. Siku zote haitoshi. Kwa hiyo lazima uanze kufanya vipaumbele. Na ndio maana ndani ya bajeti kuna miradi mikubwa ambayo ipo inasema miradi ya kimkakati, miradi ya kielelezo, na inakula resources kubwa karibu 30% ya bajeti. Lakini takwa la kutaka miradi mingi bado ni kubwa. Kwa hiyo lazima ujue unakwenda na miradi gani, kwa wakati gani, ipi na tija, kwa nini ufanye hii na sio ile. Hali ambavyo ipo sasa hivi katika miaka michache ya karibuni, tumeona kabisa nchi ina miradi mingi sana. Resources bado hazitoshi kuendeleza miradi yote kwa wakati. Sasa kila wizara ina miradi. Ukienda ujenzi wana miradi mingi. Ukienda kilimo sasa umeingia kwenye umwagiliaji. Ukienda mifugo na wenyewe wana umwagiliaji. Kwa hiyo kila mtu anakwenda na miradi. Kwa hiyo hakuna institution moja ambayo inaweza ika-coordinate ikatoa ushauri kwamba kwa wakati huu tunadhani mradi huu ungepewa kipaumbele, huu ungengoja, huu ungefanyika. Na nitakupa mfano halisi. Ukienda kwenye dira yetu ya taifa, ukienda kwenye mipango ya kila mwaka, sasa hivi tuko kwenye mpango wa, tunatekeleza mpango wa tatu katika miaka ile, mpango wa miaka mitano unaoishia 2026. Utakuta mradi wa Liganga na Mchuchuma unataja kama mmoja miradi ambayo ni ya kielelezo, wanasema flagship project. Lakini juhudi za kutekeleza mradi ule unaziona kabisa hazipo, kwa sababu mambo yanayoelezewa ni mengi kwamba hili halijakamilika, hili halipo. Lakini kweli kama nchi tungeweza tukasema kabisa mradi huu ni lazima tuuanze, kwa sababu tutajenga reli trilioni karibu 7, tunatakiwa tuwe na chuma yetu ili iweze kutumika katika kujenga reli. Hata kama hatujengi reli, dunia sasa hivi iko kwenye miradi mikubwa sana ya miundombinu. Kwa hiyo chuma kinatakiwa. Dunia sasa hivi inahitaji makaa ya mawe kwa nguvu sana. Sisi makaa ya mawe tumelalia, lakini yapo kwenye mpango, yapo kwenye dira kwamba haya yanatakiwa, ni miradi inatakiwa iendelezwe. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba lazima hapa kuna kitu kinakosekana hapa cha kusema jamani, mwelekeo kwa sasa uwe huku, kwa sababu faida zake ni hizi.
Sasa Mheshimiwa Deo,
Tukifanya hivi tutapata haya, tuta implement hii
kuna mambo mawili nachukua kwako. Tunaweza kuwa na mipango ambayo inakinzana na matakwa ya dunia, maanake na sisi ni raia wa dunia. Kwa mfano ukizungumzia makaa ya mawe, ukizungumzia pia swala la vita, mabadiliko ya tabia nchi, utakumbana na vikwazo kwenye hilo eneo, sio?
kabisa.
Lakini hoja
Utakumbana na vikwazo kwenye hilo eneo.
niliyotaka kuileta kwako ni kwamba tume ya mipango haitekelezi, inapanga. Na hoja ya Ahobokile hapa ilikuwa ni kwamba mipango iliyowekwa na tume ile haikutekelezwa kwa viwango vya kutukuka au vya kuridhisha, kwa sababu mpangaji hana meno ya kumlazimisha mtekelezaji.
Inawezekana ikawa ni kweli, lakini tukumbuke vile vile kwamba yani ukiangalia nchi yetu katika miaka hii michache ya siku za karibuni kumekuwa na resources nyingi sana kwenye miradi ya infrastructure. Tumekuwa na vile vile na mapato angalau makubwa kwenye maeneo mengi ya madini. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza tunapata zaidi ya tunapata mabilioni trilioni karibu 2. Huko nyuma Tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo pengine haikutekelezwa kwa sababu resource base ilikuwa ndogo, na inawezekana kwa sababu nyingi. Lakini tunachosema nchi yetu sasa hivi bajeti ni kubwa, ingawaje na ukiangalia bajeti sehemu kubwa inatoka ndani, domestic ni karibu 70%. Huko nyuma wakati hii tume ipo tulikuwa bado tunategemea sana misaada kutoka nje. Sasa tumefika mahali tunaweza tukasupport bajeti kwa 70%, tukakopa, tukaongezea hapa na pale, tukaifikisha mahali. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, pengine tusichukue kwamba ilishindwa kutekeleza wakati ule, kwa hiyo haina umuhimu. Nadhani ina umuhimu sana kwa sasa kwa sababu uwezo wetu umeongezeka kibajeti. Tuna madini tunayauza, tuna utalii unaenda vizuri. Kwa hiyo angalau tunatakiwa sasa tupange vizuri hizi resources tulizozipata. Sasa tusichukue historia ikatufunika tusione kwa nini tuwe nayo. Nchi nyingi ambazo zimefanya vizuri, hii tume ya mipango ndio think tank, ndio inayochakata mambo, ndio inayoshauri serikali, ndio inayomshauri rais. Kwa hiyo ni muhimu tuwe nayo kwa kipindi hiki. Tusitumie mapungufu ya historia. Nakubaliana ni vizuri tukaangalia kwa nini tulikwama, ni vizuri sana, lakini sisi kama wabunge tunaona kabisa ndani ya bunge kwamba kuna kitu kinakosekana. Chukua mfano mdogo. Tumesukuma wabunge kwamba kwa kweli tunahitaji, miaka yote ya nyuma tunaongea kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, kwa hiyo lazima wakulima tuwasaidie. Hakuna mwaka bajeti ya kilimo imekwenda zaidi ya 4%. Lakini angalau kwa sasa bajeti ya kilimo imetoka 294 imekwenda 900. Lakini hizo fedha zinakwenda wapi? Kwa hiyo msipokuwa na mipango mizuri ambayo iliko coordinated, bado mtakuwa na tatizo. Kwa hiyo sehemu kubwa inakwenda kwenye umwagiliaji. Nani ana implement? Ni Wizara ya Mifugo, ni Wizara ya Kilimo, ni Tume ya Umwagiliaji. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunasema sasa unaongeza budget, lakini lazima uwe na uwezo mzuri wa kucoordinate, wa kushauri kwa muda, mimi ningesema tume itakayokuja actually ikiwezekana tuipe meno zaidi. Kwa sababu tupo kwenye mchakato wa kusema, tumeambiwa pale kwamba mswada unakuja bungeni, tungependa tuone iwe na meno zaidi ili iweze kufika mahali iweze hata kukemea kwamba bwana hiki sisi ushauri wetu ni huu. Na tungezani serikali iende hivi, vitu kama hivyo.
Sasa nakushukuru.
Kwa hiyo majukumu kama alivyosema ni kweli lazima majukumu yaeleweke vizuri, accountability zieleweke vizuri, nani anafanya nini. Nadhani ni vizuri, ni nafasi nzuri ya kujipanga vizuri zaidi kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mapungufu na kuboresha.
Nakushukuru. Nakushukuru Deo, nitarudi kwako. Ngoja nije hapa studio. Anasema tume itakayokuja ije na meno zaidi. Lakini ngoja nikupe uhuru kwa hoja ambazo tayari wazungumzaji wamezizungumza, labda kuna mambo ambayo umechukua hapo kile
Yeah. Asa nashukuru waheshimiwa wabunge kwa mchango wao na ni mzuri, na labda sasa mimi nirudi kwenye utaalamu wake. Pia wanasema unapotaka kushauri nchi lazima uwe na data. Nataka mimi nirudi kwenye kwa mfano mpango wa tume ambao wa maendeleo endelevu ambao ulikuwa unaanza 2016 mpaka 2021 for 5 years, 15 mpaka 21 21, ambao ulikuwa
16/21, sio? Mpango wa pili wa maendeleo.
chini ya tume hii ambayo tunaizungumzia.
Sawa.
Yaani hoja yangu nataka kujenga kwamba waheshimiwa wabunge, si hoja yangu mimi sio chombo, yani sio, yani sasa tume kama tume, kwa sababu nchi tumezoea kuanzisha mamlaka nyingi, vyombo vingi, lakini yani they do nothing. Yani at the end of the day ukifanya analysis hawafanyi chochote. Sasa hawa waheshimiwa, mimi nitawarudisha. Kwa mfano unasema miongoni mwa malengo makubwa ya mpango wa pili wa maendeleo ilikuwa ni kuhakikisha malengo endelevu ambayo iishe 2021 kuwe na afya bora, elimu bora, usawa wa kijinsia, maji safi, nishati nafuu, kazi yenye heshima, ukuaji wa uchumi, sio uvumbuzi wa viwanda, kazi yenye staha.
Kazi zenye staha.
Na nchi yetu itakiwa iwe nchi ya viwanda kufikia 2021. Sawa. Kwa kuna mengi yameandikwa hapa.
Lakini baadaye ikaenda mbele zaidi, ikaanza kuzungumzia changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo wamekuja nazo wakasema kwamba la kwanza, pamoja na kwamba tume ya mipango iliandika hayo malengo ya nchi, lakini wale waliokabidhiwa wayatekeleze, kwanza hawakuwa na mpango wa utekelezaji wa haya ambayo tume imeyafanyia, imesema jana tufanye hivi hivi.
Kwa maana kwamba watekelezaji si ni wizara?
Ni wizara. Kwa ukienda kwenye wizara hawakuwa na mpango wa utekelezaji.
Sasa wizara inakosaje mpango?
La kwanza. La pili, mkakati wa ufuatiliaji na tathmini haukuwepo. Yaani atatu kwamba mpango wa utekelezaji, lakini ufuatiliaji na tathmini tumefika wapi, ilikuwaje, haukuwepo kwenye wizara hizo hizo. Mkakati wa fedha rasilimali ambayo mheshimiwa ametoka kuzungumzia haukuwepo. La tatu wakasema, la nne, hakuna mawasiliano ndani ya vyombo vya utekelezaji haya ambayo tume ya mipango imeyasema. Kwa hiyo mimi narudi pale kwa waheshimiwa kwamba kwa mfano mimi nilikuwa natamani sana tungerudi kwenye huu mpango wa 16 mpaka 21, kwa sababu ni mzuri sana na tume iliuandika, tuwajibishe kwanza vile vyombo ambavyo vitakiwa vitekeleze, vituambie walikuwa kwa nini hawakuwa na mpango wa utekelezaji, kwa nini hawakufanya tathmini na ufuatiliaji. Okay, hawakuwa na fedha, kwa nini hela watu wapate zilienda wapi na ilikuwaje? Na la mwisho, ndani ya wizara kwa nini hawakuwa na mawasiliano?
Sasa
Kwa mfano mheshimiwa hapa tunazungumzia kilimo kwa mfano, lakini tunasema nchi ni asilimia 70, lakini bajeti ya kilimo ndio imeanza labda kuongeza.
ukitaka kumwajibisha mtu hapa unaweza kujikuta umemtoa kafara mtu ambaye hastahili.
No, sasa hapana, kwa sababu mimi naamini hao waheshimiwa tunajadili kama kwa nia kwa kuisaidia nchi. Kwa
Sawa, yani kwa sababu miongoni mwa nini zile changamoto ulisema kwamba hakukuwa na coordination ndani, hakuna mawasiliano, hakuna linki kutoka hapa kwenda hapa, umeelewa?
yes. Sasa yeah.
Alafu mimi kwa sababu sihusiki na kutengeneza hiyo linki, mimi nasubiri kutekeleza.
Una kaa zako.
Kwa nini uniwajibishe?
Yeah, unakaa kimya.
Oran Njeza, umemsikia mheshimiwa hapa mtaalam.
Nashukuru sana, nimemsikia vizuri mtaalamu. Na nafikiri kwa kiasi kikubwa ninavyomuona ni kama anajibu ni kwa nini tunahitaji tume ya mipango. Kwa sababu hayo anayoyasema, hayo mapungufu aliyoyasema yametokea katika kipindi ambacho tulikuwa hatuna tume ya mipango. Sasa ukiangalia ule mpango tulioutengeneza huo wa 2016 unaosema, kwa kiasi kikubwa ulichukua yale maazimio mengi ambayo yalitokea kwenye zile SDAs nilizozisema, Sustainable Development Goals, ambazo ni za UN, ambazo tulikubaliana. Sasa zile zilitakiwa kiwe na chombo ambacho kitalisimamia hilo. Sasa kwa bahati mbaya mpango kawa mzuri, lakini utekelezaji wake sasa hakukuwa na mtu ambaye aliyefanya hiyo coordination kama anavyosema. Sasa hiyo coordination ilitakiwa ifanyike na tume ya mipango. Sasa kwa swala hilo, unaona hata katika ripoti ya mkaguzi hii ya juzi aliyoitoa, hayo maelezo yote aliyoyasema mtaalamu ameeleza vizuri sana CAG kusema kukosekana kwa tume ya mipango kumepelekea kuwa wizara nyingi na hata halmashauri zetu nyingi hazikufanya monitoring and evaluation, kuangalia kila siku nini kinachofanyika kuhakikisha kuwa mipango yetu inafanyika. Sasa hiyo yote ni mojawapo ya kazi ya tume ya mipango. Lakini kama alivyosema mwenzangu hapa, unaona sasa hivi tumetengeneza bajeti ilikuwa nzuri sana kwa ajili ya mahitaji ya maji, kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Sasa ukiangalia kila wizara ilikuwa inajitahidi namna gani yenyewe ichimbe mabwawa kwa ajili ya sekta labda ya mifugo, mabwawa kwa ajili ya sekta ya kilimo, lakini unakuta na mtu wa reli naye anahitaji kupunguza mafuriko. Sasa ukiwa na tume ya mipango, hayo mahitaji yote yakiwa coordinated, unaweza kuta ukapunguza gharama kubwa, kwa sababu yote yanaweza yakafanyika kwa pamoja bila kuwa hata na duplication. Kwa hiyo ukiwa na tume ya mipango, ina maana resources zile ndogo ulizonazo ambazo ni mahitaji ya nchi nzima zinaweza kuwa coordinated vizuri na ukawa na utilization nzuri ya resources ambazo tulizonazo ambazo ni ndogo sana.
Kwa hiyo namshukuru sana mtaalamu, ameelezea vizuri. Kwa hiyo yale anayoyaelezea kwa kiasi kikubwa ni kipindi ambacho tulikuwa hatuna tume ya mipango.
Hofu kubwa, Deo Mwanyika, hofu kubwa ni kwamba tuna mipango mingi na tuna mikakati mingi na tume nyingi hivi zinaanzishwa. Kuna wasiwasi kwamba wizara zitafika mahali hazitakuwa na kazi ya kufanya zaidi ya hizo mamlaka, na tukitaka kuweka meno. Labda swali hili utalijibu baadaye kidogo utakaporejea. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraja Sendegia. Tunaye Deo Mwanyika, huyu ni mbunge wa Njombe mjini na mjumbe wa kamati ya PIC, kamati ya mitaji ya umma. Lakini pia tunaye Oran Njeza, mbunge wa Mbeya vijijini na mjumbe pia wa kamati ya bajeti bunge. Lakini hapa studio tunaye Ahobokile Mwaitenda, mshauri wa masuala ya uwekezaji na fedha. Hii ni Mizani ya Wiki. Yako mengi yamejiri katika wiki hii inayomalizika, lakini macho na masikio ya Watanzania bado yako Dodoma ambako linaendelea bunge la bajeti, amba bunge kubwa wengine wanasema, ambalo linaambatana na mijadala mbalimbali, lakini pia maswali na majibu. Kinachotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki leo, tunajaribu kudadisi kwa kina kidogo swali la mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi ambaye aliuliza akitaka kujua mpango wa serikali wa kurejesha tume ya mipango ambayo iliondolewa ama ilibadilishwa majukumu hivi katika awamu ya 5, akiona kwamba kuna umuhimu wa tume hii tunapozungumzia mipango mbalimbali ya serikali. Sasa swali hili likajibiwa na naibu waziri wa utumishi Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali namba 138 lililoulizwa na Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ipo katika hatua za mwisho za maandalizi ya muswada wa sheria kuanzisha tume ya mipango. Muswada huu unatarajiwa kuwasilishwa bungeni katika mkutano huu wa 11 wa bunge lako unaoendelea sasa. Muswada wa sheria ukipitishwa bungeni, tume ya mipango inatarajiwa kuanza shughuli zake katika mwaka wa fedha 2023-2024, yaani tarehe 1 Julai mwaka 2023.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kweli nafarijika kwamba sina swali la nyongeza. Nashukuru tu serikali kwa hatua hii muhimu ya kuleta muswada huu na sisi kama wabunge tutautendea haki ili tume hii ya mipango ambayo ndio itatupa dira nzuri ya maendeleo ya nchi yetu iweze kuwepo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Naam, Rashid Shangazi hakuwa na swali la nyongeza baada ya kujibiwa kwa namna ambayo ilikuwa ni matarajio yake. Naam, kulijadili hili kwa kina kidogo tunaye Oran Njeza. Oran Njeza ni mbunge wa Mbeya vijijini na mjumbe pia wa kamati ya bajeti ya bunge, kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya bajeti. Oran Njeza, habari za Dodoma?
Ya, habari za Dodoma ni njema. Tunaendelea vizuri. Kwa leo tumeamkia na hali ya mvua kidogo, kwa hiyo tuko vizuri Dodoma na tunaanza kuisherehekea vizuri sikukuu ya Eid.
Ya Eid. Nakushukuru sana, lakini pia hapo pembeni yupo Deo Mwanyika. Deo Mwanyika ni mbunge wa Njombe mjini, lakini pia mjumbe wa kamati ya PIC, kamati ya mitaji ya umma. Deo, karibu sana na nikushukuru kwa kuungana nasi.
Asante sana, nashukuru kwa kukaribishwa.
Naam, hapa studio tunaye Habokile Mwaitenda. Huyu ni mshauri wa masuala ya uwekezaji na fedha, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya auditing ama mtaalamu wa masuala ya ukaguzi wa mahesabu. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu Faraja.
Asante. Labda nianzie huko Dodoma. Oran Njeza, swali la mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi ambalo lilijibiwa na kumtia moyo mwenyewe akafurahia namna lilivyojibiwa. Inaonekana serikali ilikuwa ishajipanga kabisa kwamba mpango huo wa kurejesha tume ya mipango huko njiani, na ndani ya bunge hili tutaiona tume hiyo ambayo ilikuwepo kabla ikifanya kazi yake. Sasa ulipokeaje swali lile na majibu ya serikali, Oran?
Na kweli lile swali la Shangazi lilikuwa ni swali zuri sana na lilitegemewa na wabunge wengi, kwa sababu ni kitu ambacho ni jambo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likijadiliwa na wabunge, limekuwa likiulizwa bungeni na hata kamati za bunge vile vile zilipendekeza, zilikuwa zimependekeza kwa serikali Kuwa irudishe tume ya mipango kwa ajili ya umuhimu wake katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nafikiri kwa jibu la shangazi kuwa mkakati wa kuanzisha upya na inawezekana Julai mosi kaanza kufanya kazi, kwa kweli kusingekuwa na swali la nyongeza. Alifanya vizuri sana na wengi tulifarijika kusikia kuwa serikali inarudisha tume ya mipango.
Deo Mwanyika, tume ya mipango si tume ngeni masikioni mwa Watanzania, imekuwepo na hivi karibuni hatukuisikia tena kutokana na mabadiliko yaliyokuwa yamejitokeza. Leo tunaambiwa serikali inairejesha. Unadhani kwa nini serikali imefikia hatua hiyo ya kurejesha tume hiyo ya mipango?
Nashukuru sana. Kwanza niseme kama alivyosema mwenzangu, imekuwa ni faraja kubwa kwa wabunge. Kwa nini serikali imeamua kuirejesha? Cha kwanza kabisa ni maoni ya wabunge. Mimi toka nimeingia bungeni nimeanza kulisikia hilo, na mimi mwenyewe nimeliongea na wabunge wengi wameliongea, nimemsikia Oran naye akiliongea. Kwa hiyo nadhani serikali hii ndio maana watu wengi tunasema ni sikivu. Kwa sababu baada ya wabunge wengi kulisemea sana na kutoa sababu za msingi, sio kusema tu, kwa nini tunadhani ni vizuri tukawa sasa na tume ya mipango. Kwa hiyo nadhani ni response kwa matakwa na maoni ya wabunge, na kwa vile kazi ya bunge ni kuishauri serikali, kwa hiyo ni ushauri ambao wameupokea.
Naam, nikushukuru sana. Ngoja nirudi hapa studio kwa Ahobokile. Ahobokile, kuna wanaosema kwamba tume ya mipango kwa karne hii si jambo la maana sana. Sijui wewe una mtizamo gani?
Ya, asante ndugu yangu Faraja. Kwa sisi ambao ni wataalamu wa mambo ya uwekezaji, fedha, kikubwa sio kuwa tu na tume, ni kujua tume majukumu yake na uwajibikaji wake ukoje, kwa sababu tume tulikuwa nayo kabla hapo. Kwa mimi kikubwa ambacho nitegemea, tungesema tume tulikuwa nayo, na bahati nzuri ambaye ni makamu wa rais wa saizi alikuwa amefanya kazi pale kwenye tume. Kwa hiyo ilivyoanzishwa ilikabidhiwa majukumu yapi, ikafika wapi, ikakwama wapi, na kwa nini tukaiondoa. Lakini nikiangalia hata rekodi zangu hapa, wakati tume ikifanya kazi miaka hiyo, katika kile ilichokuwa inapendekeza haijawahi kutekeleza above 20% ya majukumu yake. Kwa sababu tulikuwa na mpango kwa mfano kuanzia 2010 kwenda 15, tukaenda kufika 20, tukaenda mpaka 2025. Tume ilikuwepo na imetuandikia vizuri sana majukumu yake. Lakini je, tumetekeleza wapi? Tumekwama wapi? Tumefika wapi? Kwa kwangu mimi issue sio kuwepo na tume. Kwangu mimi kwamba je, tungefanya utafiti kidogo kama nchi, tume tulikuwa nayo tayari ilitupa mwelekeo wa nchi. Na in fact tukienda specific kwa sisi ambao sio wanasiasa, tunapenda kwamba yale ambayo, kwa mfano mimi nikisema ile tume ya mpango yale huyo makamu wa rais, mambo yote ambayo alikuwa ameiandaa pale, tukitekeleza hata 50% ya yale tungekuwa tuko mbali. Kwa kwangu mimi sio uwepo wa tume. Uwepo tume ina majukumu yapi? Accountability yake inakuwaje? Na akishauri nani anayatekeleza, na asipoyatekeleza kama nchi tunachukua hatua gani? Mimi kwangu ndio swala la msingi sana kuliko hata kuwepo tume yenyewe. Kwa mimi kwangu sioni sana umuhimu sana wa tume, napenda ule utekelezaji wale majukumu ya tume. Kwa tujue kwanza tulianzia wapi, kwa nini tulijikwaa.
Kwa hiyo tusirejeshe ama tujiulize maswali ya msingi.
Kabla kuirejesha tujue maswali ya msingi. Tume ambayo tulikuwa nayo ya mipango, kwa nini kwanza kabla okay, ilifanya kazi gani? Iliishia wapi? Ikakwama wapi? Changamoto zake zilikuwa ni zipi? Na kwa nini tuliifuta? Tukapeleka hicho ilivyoondolewa ikapelekwa mambo ya mipango chini ya Wizara ya Fedha, ikawa kama idara. Kwa hiyo iko pale kama idara chini ya Wizara ya Fedha. Kama chini ya Wizara Fedha ndio ina control mafungo yote ya bajeti za wizara zingine. Sasa kwa nini tunaona kwamba ikiwa chini ya Wizara ya Fedha imeshindwa kufanya kazi, na kwa nini ilivyokuwa ikiwa independent kama tume pia ilishindwa kufanya kazi? Kwa mimi kabla sija kujibu kwamba tunahitaji, ningependa kwanza labda hao waheshimiwa watusaidie hapo. Kwamba je, kwa nini tulivyokuwa nayo, na sasa tuna makamu wa rais ambaye ndio alikuwa katibu wa tume. Nikiangalia ripoti yangu naambia only 25% ya mapendekezo ambayo akiwa mpango dokta yuko pale yakawa yanatekelezwa. Kwa sababu pia yeye alikuwa anashauri tu, hajapewa manpower nini mamlaka kwamba nyie msipotekeleza mpango wa maendeleo kwa mfano kutoka mwaka 2010 2020 mpaka 15, consequences ni hizi na hizi na hizi.
Kwa hiyo mimi inaweza karudishwa, lakini kama hamna accountability tutarudi pale pale.
Kama nakupata vizuri, unataka kutukumbusha kidogo kuhusiana na mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo ilipendekezwa na Tume ya Mipango.
Sasa
Bila shaka Oran Njeza na Deo wanatusikia vizuri. Ngoja tukumbushe kidogo. Kulikuwa kuna dira ya maendeleo ya taifa inamalizika mwaka miwili ijayo 2025.
sasa 2025.
Kuna mpango wa muda mrefu 2011 mpaka 12.
Sasa
Ulianzia 2011 12 na mpaka 25 26.
mpaka 25. Sasa
Na mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ulikuwa wa 2016 17 mpaka 2020 21, na mpango wa tatu wa maendeleo ambao unakamilika 2025 26, na mpango mkuu wa takwimu na mpango mkuu wa takwimu kuna wa kwanza na wa pili.
Sasa mpaka watatu sasa yeah. Watatu wa takwimu na hizo zote wa pili na kwanza. Na yote ziandaliwa na hii tume, maana ziandaliwa kabla haijafutwa.
Aha. Ngoja turudi kwa Oran Njeza. Oran Njeza, hoja ya Ahobokile hapa ana mashaka kidogo kwamba tume imekuwepo na ilikuwa na mipango lakini haikutekelezwa kwa viwango vile, imeondolewa, sasa tunataka irudi. Hebu nisikie kutoka kwako Oran Njeza.
Ya, naona simu inakatika katika, labda rudia swali.
Naam, hoja ya umemsikia lakini Ahobokile hapa wakati akijenga hoja yake, umemsikia?
Nilimsikia alivyoanza wakati anajaribu kujenga hoja yake.
Na labda
Kwa hiyo nimemsikiliza.
kama umemsikiliza, hoja yake ya msingi ni kwamba kabla ya yeye kuunga mkono kurejea kwa tume, angetamani kusikia hivi tulikwama wapi? Kwa sababu tume tulikuwa nayo ilishindwa wapi? Na tutakapoirejesha, je, hatutajikuta na yale yale yaliyotufanya tuiondoe?
Nafikiri kwanza mimi labda kwa kuanzia ni umuhimu wa kuwa na tume.
Sawa.
Je, taifa linaweza kwenda mbele bila mipango, na hiyo mipango bila kusimamiwa? Na je, hiyo mipango inajengwa na nani? Inasimamiwa na nani? Kwa hiyo swala kama hilo lilikuwa muhimu zaidi. Na ni kwa nini labda tume ya mpango ilivunjwa? Kwa kumbukumbu zangu sioni kama ziliendana pamoja na labda kutotekeleza au kutofikiwa kwa malengo fulani. Inawezekana ni kawaida ya serikali mara nyingi inapotaka kurekebisha inarekebisha kitu halafu inaweka matazamio kama baada ya yale marekebisho hayo matazamio yatakwenda namna gani. Kwa hiyo ilionekana wakati huo kuwa labda tusipokuwa na tume ya mipango tunaweza kupunguza gharama za kuiendesha serikali. Kwa hiyo mipango ikapelekwa Wizara ya Fedha. Sasa baada ya kupelekwa Wizara ya Fedha, ilichukua muda vile vile na hiyo mipango, idara ya mipango kuweza kujisimamia na kufanya zile kazi zilizotakiwa. Lakini kwangu mimi naona hiki ni kipindi mwafaka na inawezekana haikuwa vizuri sana kuvunja ile tume ya mipango, kwa vile ukiangalia gharama tuliyoipata baada ya ile tume ya mipango kuvunjwa ni kubwa kuliko gharama ambayo tulijaribu kuokoa kwa kuihamishia mipango Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tume ya mipango haikwepeki. Tume ya mipango ni muhimu kwa sababu inatakiwa iwepo tume au wizara ambayo itasimamia kuangalia rasilimali tulizonazo hapa kwetu, na hizo rasilimali ziweze kusimamiwa, ziweze kuwekwa katika mipango na ziweze kugawanywa katika usawa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo sisi kama sio kisiwa, ina maana tunashirikiana na mataifa mengine. Hapa kwetu ukiangalia tuna East African Community, lakini tuna SADC, lakini vile vile sisi ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo zote hizo ukiangalia 2015 walikuja na kitu kinaitwa SDG, Sustainable Development Goals, au malengo ya maendeleo endelevu, ambayo kulikuwa na malengo 17, na hayo ilikubaliwa kwamba kila nchi Iweze kuhakikisha kuwa hayo malengo yanawekwa na kuingizwa kwenye mipango ya kitaifa.
Sustainable development endelevu.
Sasa baada ya kuvunja, kwa kweli nafikiri ilikuwa ni mtihani namna gani na sisi twende pamoja na wenzetu. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka, nafikiri inabidi tuwe na tume ya mipango ambayo ifanye kazi yake kama inavyotakiwa.
Deo Mwanyika, unadhani kwa mifano halisi baada ya tume hiyo ya mipango kuwa imevunjwa, ni kitu gani ambacho unahisi kabisa hakikwenda sawa kwa sababu tu unadhani hakukuwa na ile tume yenyewe?
Nashukuru. Nadhani kwa kweli ni mambo mengi ambayo ukiangalia kutoka nje kama Mtanzania unaweza na kama mtaalamu unaweza ukaona pengine tungekuwa na tume ya mipango mambo mengi yakwenda vizuri. Cha kwanza kabisa tuelewane kwamba tume ya mipango yenyewe sio mtekelezaji wa mipango. Manake mtaalamu hapa alikuwa anasema kwamba mambo mengi ya kufanyika ilikuwa 25% tu na vitu kama hivi. Yeye zaidi ni mshauri, ni msimamiaji wa mipango, ni muonyesha mwelekeo na vitu kama hivi. Kwa hiyo bado taasisi mbalimbali za kiserikali zina jukumu, mawizara, mashirika, sekretariati za mikoa bado zinatakiwa zitekeleze ile mipango. Kwa hiyo nini nadhani hakikwenda vizuri? Mimi naangalia, sisi tuna keki ya taifa inaitwa bajeti. Bajeti yetu siku zote sasa hivi tuko kwenye trilioni 41. Siku zote haitoshi. Kwa hiyo lazima uanze kufanya vipaumbele. Na ndio maana ndani ya bajeti kuna miradi mikubwa ambayo ipo inasema miradi ya kimkakati, miradi ya kielelezo, na inakula resources kubwa karibu 30% ya bajeti. Lakini takwa la kutaka miradi mingi bado ni kubwa. Kwa hiyo lazima ujue unakwenda na miradi gani kwa wakati gani, ipi na tija, kwa nini ufanye hii na sio ile. Hali ambavyo ipo sasa hivi katika miaka michache ya karibuni, tumeona kabisa nchi ina miradi mingi sana. Resources bado hazitoshi kuendeleza miradi yote kwa wakati. Sasa kila wizara ina miradi. Ukienda ujenzi wana miradi mingi. Ukienda kilimo sasa umeingia kwenye umwagiliaji. Ukienda mifugo na wenyewe wana umwagiliaji. Kwa hiyo kila mtu anakwenda na miradi. Kwa hiyo hakuna institution moja ambayo inaweza ika-coordinate ikatoa ushauri kwamba kwa wakati huu tunadhani mradi huu ungepewa kipaumbele, huu ungengoja, huu ungefanyika. Na nitakupa mfano halisi. Ukienda kwenye dira yetu ya taifa, ukienda kwenye mipango ya kila mwaka, sasa hivi tuko kwenye mpango wa, tunatekeleza mpango wa tatu katika miaka ile, mpango wa miaka mitano unaoishia 2026. Utakuta mradi wa Liganga na Mchuchuma unataja kama mmoja miradi ambayo ni ya kielelezo, wanasema flagship project. Lakini juhudi za kutekeleza mradi ule unaziona kabisa hazipo, kwa sababu mambo yanayoelezewa ni mengi kwamba hili halijakamilika, hili halipo. Lakini kweli kama nchi tungeweza tukasema kabisa mradi huu ni lazima tuuanze, kwa sababu tutajenga reli trilioni karibu 7, tunatakiwa tuwe na chuma yetu ili iweze kutumika katika kujenga reli. Hata kama hatujengi reli, dunia sasa hivi iko kwenye miradi mikubwa sana ya miundombinu. Kwa hiyo chuma kinatakiwa. Dunia sasa hivi inahitaji makaa ya mawe kwa nguvu sana. Sisi makaa ya mawe tumelalia, lakini yapo kwenye mpango, yapo kwenye dira kwamba haya yanatakiwa, ni miradi inatakiwa iendelezwe. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba lazima hapa kuna kitu kinakosekana hapa cha kusema jamani, mwelekeo kwa sasa uwe huku, kwa sababu faida zake ni hizi.
Sasa Mheshimiwa Deo,
Tukifanya hivi tutapata haya, tuta implement hii
kuna mambo mawili nachukua kwako. Tunaweza kuwa na mipango ambayo inakinzana na matakwa ya dunia, maanake na sisi ni raia wa dunia. Kwa mfano ukizungumzia makaa ya mawe, ukizungumzia pia swala la vita, mabadiliko ya tabia nchi, utakumbana na vikwazo kwenye hilo eneo, sio?
kabisa.
Lakini hoja
Utakumbana na vikwazo kwenye hilo eneo.
niliyotaka kuileta kwako ni kwamba tume ya mipango haitekelezi, inapanga. Na hoja ya Ahobokile hapa ilikuwa ni kwamba mipango iliyowekwa na tume ile haikutekelezwa kwa viwango vya kutukuka au vya kuridhisha, kwa sababu mpangaji hana meno ya kumlazimisha mtekelezaji.
Inawezekana ikawa ni kweli, lakini tukumbuke vile vile kwamba yani ukiangalia nchi yetu katika miaka hii michache ya siku za karibuni kumekuwa na resources nyingi sana kwenye miradi ya infrastructure. Tumekuwa na vile vile na mapato angalau makubwa kwenye maeneo mengi ya madini. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza tunapata zaidi ya tunapata mabilioni trilioni karibu 2. Huko nyuma tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo pengine haikutekelezwa kwa sababu resource base ilikuwa ndogo. Na inawezekana kuna sababu nyingi. Lakini tunachosema nchi yetu sasa hivi bajeti ni kubwa, ingawaje na ukiangalia bajeti sehemu kubwa inatoka ndani, domestic ni karibu 70%. Huko nyuma wakati hii tume ipo tulikuwa bado tunategemea sana misaada kutoka nje. Sasa tumefika mahali tunaweza tukasupport bajeti kwa 70%, tukakopa tukaongezea hapa na pale, tukaifikisha mahali. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, pengine tusichukue kwamba ilishindwa kutekeleza wakati ule, kwa hiyo haina umuhimu. Nadhani ina umuhimu sana kwa sasa kwa sababu uwezo wetu umeongezeka kibajeti. Tuna madini tunayauza, tuna utalii unaenda vizuri. Kwa hiyo angalau tunatakiwa sasa tupange vizuri hizi resources tulizozipata. Sasa tusichukue historia ikatufunika tusione kwa nini tuwe nayo. Nchi nyingi ambazo zimefanya vizuri, hii tume ya mipango ndio think tank, ndio inayochakata mambo, ndio inayoshauri serikali, ndio inayomshauri rais. Kwa hiyo ni muhimu tuwe nayo kwa kipindi hiki. Tusitumie mapungufu ya historia. Nakubaliana ni vizuri tukaangalia kwa nini tulikwama, ni vizuri sana, lakini sisi kama wabunge tunaona kabisa ndani ya bunge kwamba kuna kitu kinakosekana. Chukua mfano mdogo. Tumesukuma wabunge kwamba kwa kweli tunahitaji, miaka yote ya nyuma tunaongea kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, kwa hiyo lazima wakulima tuwasaidie. Hakuna mwaka bajeti ya kilimo imekwenda zaidi ya 4%. Lakini angalau kwa sasa bajeti ya kilimo imetoka 294 imekwenda 900. Lakini hizo fedha zinakwenda wapi? Kwa hiyo msipokuwa na mipango mizuri ambayo iliko coordinated, bado mtakuwa na tatizo. Kwa hiyo sehemu kubwa inakwenda kwenye umwagiliaji. Nani ana implement? Ni Wizara ya Mifugo, ni Wizara ya Kilimo, ni Tume ya Umwagiliaji. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunasema sasa unaongeza budget, lakini lazima uwe na uwezo mzuri wa kucoordinate, wa kushauri kwa muda, mimi ningesema tume itakayokuja actually ikiwezekana tuipe meno zaidi. Kwa sababu tupo kwenye mchakato wa kusema, tumeambiwa pale kwamba mswada unakuja bungeni, tungependa tuone iwe na meno zaidi ili iweze kufika mahali iweze hata kukemea kwamba bwana, hiki sisi ushauri wetu ni huu. Na tungezani serikali iende hivi, vitu kama hivyo.
Sasa nakushukuru.
Kwa hiyo majukumu kama alivyosema ni kweli lazima majukumu yaeleweke vizuri, accountability zieleweke vizuri, nani anafanya nini. Nadhani ni vizuri, ni nafasi nzuri ya kujipanga vizuri zaidi kwa kwenda mbele, kwa kuangalia mapungufu na kuboresha.
Nakushukuru. Nakushukuru Deo, nitarudi kwako. Ngoja nije hapa studio. Anasema tume itakayokuja ije na meno zaidi. Lakini ngoja nikupe uhuru kwa hoja ambazo tayari wazungumzaji wamezizungumza, labda kuna mambo ambayo umechukua Ahobokile.
Yeah. Asante, nashukuru waheshimiwa wabunge kwa mchango wao na ni mzuri, na labda sasa mimi nirudi kwenye utaalamu wake. Pia wanasema unapotaka kushauri nchi lazima uwe na data. Nataka mimi nirudi kwenye kwa mfano mpango wa tume ambao wa maendeleo endelevu ambao ulikuwa unaanza 2016 mpaka 2021 for 5 years, 15 mpaka 21.
16 21, sio?
21, ambao ulikuwa
Mpango wa pili wa maendeleo.
chini Ya tume hii ambayo tunaizungumzia.
Sawa.
Yaani hoja yangu nataka kujenga kwamba waheshimiwa wabunge, si hoja yangu mimi sio chombo, yani sio, yani sasa tume kama tume, kwa sababu nchi tumezoea kuanzisha mamlaka nyingi, vyombo vingi, lakini yani they do nothing. Yani at the end of the day ukifanya analysis hawafanyi chochote. Sasa hawa waheshimiwa, mimi nitawarudisha. Kwa mfano, unasema miongoni mwa malengo makubwa ya mpango wa pili wa maendeleo ilikuwa ni kuhakikisha malengo endelevu ambayo iishe 2021 kuwe na afya bora, elimu bora, usawa wa kijinsia, maji safi, nishati nafuu, kazi yenye heshima, ukuaji wa uchumi, sio uvumbuzi wa viwanda, kazi yenye staha.
Kazi zenye staha.
Na nchi yetu itakiwa iwe nchi ya viwanda kufikia 2021. Sawa. Kwa kuna mengi yameandikwa hapa. Lakini baadaye ikaenda mbele zaidi, ikaanza kuzungumzia changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo wamekuja nazo wakasema kwamba la kwanza, pamoja na kwamba tume ya mipango iliandika hayo malengo ya nchi, lakini wale waliokabidhiwa wayatekeleze, kwanza hawakuwa na mpango wa utekelezaji wa haya ambayo tume imeyafanya, imesema jana tufanye hivi hivi.
Kwa maana kwamba watekelezaji si ni wizara?
Ni wizara. Kwa ukienda kwenye wizara hawakuwa na mpango wa utekelezaji.
Sasa wizara inakosaje mpango?
La kwanza. La pili, mkakati wa ufuatiliaji na tathmini haukuwepo. Yaani atatu kwamba mpango wa utekelezaji, lakini ufuatiliaji na tathmini tumefika wapi, ilikuwaje, haukuwepo kwenye wizara hizo hizo. Mkakati wa fedha rasilimali ambayo mheshimiwa ametoka kuzungumzia haukuwepo. La tatu wakasema, la nne, hakuna mawasiliano ndani ya vyombo vya utekelezaji haya ambayo tume ya mipango imeyasema. Kwa hiyo mimi narudi pale kwa waheshimiwa kwamba kwa mfano mimi nilikuwa natamani sana tungerudi kwenye huu mpango wa 16 mpaka 21, kwa sababu ni mzuri sana na tume iliuandika. Tuyawajibishe kwanza vile vyombo ambavyo vitakiwa vitekeleze, vituambie walikuwa kwa nini hawakuwa na mpango wa utekelezaji, kwa nini hawakufanya tathmini na ufuatiliaji. Okay, hawakuwa na fedha, kwa nini hela watu wapate zilienda wapi na ilikuwaje? Na la mwisho ndani ya wizara, kwa nini hawakuwa na mawasiliano?
Sasa
Kwa mfano mheshimiwa hapa anazungumzia, tunazungumzia kilimo kwa mfano, lakini tunasema nchi yenu ni asilimia 70, lakini bajeti ya kilimo ndio imeanza labda kuongeza.
ukitaka kumwajibisha mtu hapa unaweza kujikuta umemtoa kafara mtu ambaye hastahili.
No, sasa hapana, kwa sababu mimi naamini hawa waheshimiwa tunajadili kama kwa nia kwa kuisaidia nchi. Kwa
Sawa, yani kwa sababu miongoni mwa nini zile changamoto ulisema kwamba hakukuwa na coordination ndani, hakuna mawasiliano, hakuna linki kutoka hapa kwenda hapa, umeelewa?
yes. Sasa yeah.
Alafu mimi kwa sababu sihusiki na kutengeneza hiyo linki, mimi nasubiri kutekeleza.
Unakaa zako.
Kwa nini uniwajibishe?
Yeah, unakaa kimya.
Oran Njeza, umemsikia mheshimiwa hapa mtaalam.
Nashukuru sana, nimemsikia vizuri mtaalamu. Na nafikiri kwa kiasi kikubwa ninavyomuona ni kama anajibu ni kwa nini tunahitaji tume ya mipango. Kwa sababu hayo anayoyasema, hayo mapungufu aliyoyasema yametokea katika kipindi ambacho tulikuwa hatuna tume ya mipango. Sasa ukiangalia ule mpango tulioutengeneza huo wa 2016 unaosema, kwa kiasi kikubwa ulichukua yale maazimio mengi ambayo yalitokea kwenye zile SDAs nilizozisema, Sustainable Development Goals, ambazo ni za UN, ambazo tulikubaliana. Sasa zile zilitakiwa kiwe na chombo ambacho kitalisimamia hilo. Sasa kwa bahati mbaya mpango kawa mzuri, lakini utekelezaji wake sasa hakukuwa na mtu ambaye aliyefanya hiyo coordination kama anavyosema. Sasa hiyo coordination ilitakiwa ifanyike na tume ya mipango. Sasa kwa swala hilo unaona hata katika ripoti ya mkaguzi hii ya juzi aliyoitoa, hayo maelezo yote aliyoyasema mtaalamu ameeleza vizuri sana CAG kusema kukosekana kwa tume ya mipango kumepelekea kuwa wizara nyingi na hata halmashauri zetu nyingi hazikufanya monitoring and evaluation, kuangalia kila siku nini kinachofanyika kuhakikisha kuwa mipango yetu inafanyika. Sasa hiyo yote ni mojawapo ya kazi ya tume ya mipango. Lakini kama alivyosema mwenzangu hapa, Unaona sasa hivi tumetengeneza bajeti kwa nzuri sana kwa ajili ya mahitaji ya maji, kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Sasa ukiangalia kila wizara ilikuwa inajitahidi namna gani yenyewe ichimbe mabwawa kwa ajili ya sekta labda ya mifugo, mabwawa kwa ajili ya sekta ya kilimo, lakini unakuta na mtu wa reli naye anahitaji kupunguza mafuriko. Sasa ukiwa na tume ya mipango, hayo mahitaji yote yakiwa coordinated, unaweza kuta ukapunguza gharama kubwa, kwa sababu yote yanaweza yakafanyika kwa pamoja bila kuwa hata na duplication. Kwa hiyo ukiwa na tume ya mipango, ina maana resources zile ndogo ulizonazo ambazo ni mahitaji ya nchi nzima zinaweza kuwa coordinated vizuri na ukawa na utilization nzuri ya resources ambazo tulizonazo ambazo ni ndogo sana. Kwa hiyo namshukuru sana mtaalamu, ameelezea vizuri. Kwa hiyo yale anayoelezea kwa kiasi kikubwa ni kipindi ambacho tulikuwa hatuna tume ya mipango.
Hofu kubwa, Deo Mwanyika, hofu kubwa ni kwamba tuna mipango mingi na tuna mikakati mingi na tume nyingi hivi zinaanzishwa. Kuna wasiwasi kwamba wizara zitafika mahali hazitakuwa na kazi ya kufanya zaidi ya hizo mamlaka, na tukitaka kuweka meno. Labda swali hili utalijibu baadaye kidogo utakaporejea. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraja Sindigia. Tunaye Deo Mwanyika, huyu ni mbunge wa Njombe mjini na mjumbe wa kamati ya PIC, kamati ya mitaji ya umma. Lakini pia tunaye Oran Njeza, mbunge wa Mbeya vijijini na mjumbe pia wa kamati ya bajeti bunge. Lakini hapa studio tunaye Ahobokile Mwaitenda, mshauri wa masuala ya uwekezaji na fedha. Hii ni Mizani ya Wiki.